Hitaji la kiroho. Hitaji la kiroho katika mabano lina vitu kama viwili. One is salvation and number two inaitwa spiritual growth. Concerning the spiritual need, tuko na one is called salvation and number two spiritual growth. Anybody ambaye anataka kutafuta kitu kinaitwa assignment ya Mungu to a territory, mzigo mkubwa number one ambao Mungu anatungishanga kwako inaitwa hitaji la kiroho. Na hitaji la kiroho, one, you must inject sindano moja inaitwa salvation, na sindano ya pili inaitwa spiritual growth. When people grow spiritually, when they access the spiritual things, they become strong. Mzigo ambao lazima upush katika spirit is salvation, and number two inaitwa spiritual growth. Utaelewa, itakuwa ni very good sana. So katika hiyo, majorly when you are pushing on the spiritual growth, lazima upambane na matunda ya Roho Mtakatifu. You must inject this thing. Wale ambao Mungu amekupa neema, you understand the nine spiritual things of the Holy Spirit is very good. You mention them, you put them in the heart of people. Una uwezo tu wa kuona mti umekomaa unapoanza kuzaa matunda. Sasa wakati unaanza kupush kuhusu spiritual growth, lazima utamani kuona matunda ya Roho Mtakatifu kwa watu. People to grow in the spirit. You are pushing things. Utaangalia people love one another unconditionally. Galatians 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Hizi vitu ambavyo lazima uvisukume katika mioyo ya watu. Hauwezi ukakutana na roho ya tribalism mahali kuna upendo. Huwezi. Hauwezi ukakutana na roho ya chuki, ya vita wakati kuna upendo. Huwezi. Sasa wakati tunaongea kuhusu spiritual growth, lazima utamani kuona hizi vitu katika maombi. Mungu, I desire, I inject love among brethren. We are all sons and daughters of one father. The devil cannot come and separate us. Natamani kuona kitu kinaitwa upendo wa Mungu. Natamani kuona furaha ya Mungu in the heart of people. Ni ngumu sana wakati mzazi ya mtoto wake ameuawa kule. Ni ngumu sana. But when we continue on that, utasikia joy ya Mungu. Number two, utasikia kitu kinaitwa peace. A territory enjoys peace. A family, a church, companies can grow. Maandiko yanasema Solomoni akakua na akapanuka pande zote because alikuwa na peace. Peace is the fruit of the spirit. Angalia, unajipata anasema uvumilivu. People can be patient. Patient kabisa, including us. We can be patient until we see what God wants. Ukikosa tunda la uvumilivu, utamngojea Mungu, utamkimbiza Mungu, naye Mungu ukimkimbiza hutawahi kumuona. Hiyo ndio shida ya Mungu. Haji kwa wakati ule wewe unataka, ana wakati wake. No matter how you can do things. Patience. But it's something that you must be able to work on. Anasema utu wema. Hii ni vitu ambavyo we must be able to push in people. Utu wema. Anasema fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Unaona, tunaweza tu tukashinda wakati territory tumeinject spiritual things. Anasema juu ya vitu kama hizo hakuna kitu kingine. Utasikia watu wameishi maisha ya amani, maisha ya utulivu, maisha ya kumpendeza Mungu. Why? Because tumesha inject kitu ambacho Mungu anataka. So wakati tunaongea habari ya spiritual growth, kitu ambacho unatakana kukikimbilia sana, kimbilia kitu kinaitwa matunda ya Roho Mtakatifu. Tamani sana kuyaona. Beside, usiombe hisia. Unaweza ukalia when you are praying for the country or praying for the church. Crying is very good, but it cannot solve a problem. Kulia ni kuzuri sana wakati una express emotions zako, hisia za kwako, lakini ukimaliza, intercede now. Katika intercession, crying is not part of the solution. Hapana, na kufundisha maombi sasa. Katika intercession, crying is not, unaweza kujipata you are crying because you feel the way things are moving is not right, Lord, is a burden. Ni sawa, utajipata hiyo burden imetoka. The way people are dying, wanakufa watoto wadogo sana. How can people die when they are children? It's not a part of God's will. Basi inakuumiza, that's okay, lakini haiwezi ikawa ni kwa sababu ati it's part. No, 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 no.
You must now, after you have gone through your emotions, you must inject something in the spirit.